Endelea kwa Aishi Salum Manula pamoja na golikipa wa klabu ya Yanga Abu Twalibu Mshery. Basi mimi nikwambie tu ya kuwa karibu tena wewe mwana michezo mwenzangu, karibu tena wewe mtazamaji wa Shujaa Media, usiache kutufuatilia kwa ajili ya kupata ufafanuzi wa taarifa hiyo, lakini pia kwa taarifa nyingine zote za kimichezo pamoja na kiburudani, nikukumbushe tu ya kuwa usiache kusubscribe. Ebani, nikukumbushe tu ya kuwa Aishi Salum Manula amebakiza mkataba mwaka mmoja na klabu hiyo ya Simba Sports Club, huku katika msimu wake wa 2023 2024 haukuwa mzuri zaidi kwake kutokana na majeraha ambayo aliyapata kipindi akitumikia klabu hiyo ya Simba katika ligi kuu hapa nchini Tanzania 2023 2024, hivyo kuonesha kiwango kizuri zaidi na kupelekea mpaka sasa mchezaji huyo kukaa kidogo nje na mpira. Sasa tukiachana na hiyo, pia katika upande wa Jangwani kule, golikipa wa klabu hiyo ya Yanga Abu Twalibu Mshery, ukumbuke tu ya kuwa mkataba wake pamoja na Jangwani umeweza kumalizika. Hivyo basi golikipa huyo yeye mahitaji yake na anachotaka ni ya kuwa anatafuta timu nyingine ambayo itakaweza kumpa nafasi kuweza kucheza kama golikipa namba moja. Hivyo mazumuni na nia yake ni kuwa Tanzania Wani kama alivyokuwa Aishi Salum Manula na kuwa golikipa namba moja katika kikosi hicho cha Taifa Stars hapa nchini Tanzania. Sasa klabu ya Azam FC ndio klabu pekee ambayo inatafuta golikipa mzawa ambaye atakayeweza kuitumikia klabu ya Azam FC, huku wenyewe Azam FC jicho lao linamtazama aliyekuwa golikipa wao wa zamani Aishi Salum Manula, lakini pia linamtazama aliyekuwa golikipa wa Yanga Abu Twalib Mshery ambaye kwa sasa mkataba wake umeweza kumalizika pamoja na wanajangwani yao. Kwa taarifa zinazoweza kuwa klabu ya Azam FC hivi sasa iko njiani na iko kwenye nia ya kutafuta saini za magolikipa hao wawili, kwa maana kwamba Aishi Salum Manula pamoja na Abu Twalib Mshery ambaye kwa sasa mkataba wake umeweza kumalizika na wanajangwani hao. Hivyo mambo yakiwa sawa, basi wataweza kutambulishwa katika kikosi hicho cha Azam FC, ambapo kwa sasa Azam FC wameweza kuwa na kiwango bora na kikosi bora ambacho walichokionyesha katika msimu wa ligi kuu hapa nchini Tanzania 2023 2024, hivyo kuipelekea klabu hiyo kufuzu katika mashindano ya klabu bingwa hapa Afrika. Hivyo ndivyo mambo yalivyo. Basi kama kutakuwa na kitu kingine chochote kuhusiana na magolikipa hao wawili, kwa maana kwamba Aishi Salum Manula pamoja na Abu Twalibu Mshery kuhusishwa na klabu ya Azam FC, basi kama kutokana na mwafaka wote ambao walikubaliana wao pamoja na Azam FC, basi mimi nitakujuza hapa ndani ya Shujaa Media. Kikubwa tu ya wewe usiache kusubscribe, kucomment na kushare. Basi mimi mpaka kufikia hapo niseme asante sana.